Msimu wa mwaka 2019/2020 ulitimiza idadi ya misimu 10 ambayo klabu ya Azam FC imekuwa ikimaliza miongoni mwa nafasi 4 za juu katika kila msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika muongo uliopita. Kumbukumbu kubwa ni ile ya msimu wa mwaka 2013/14 ambapo kwa mara ya kwanza ilishuhudiwa Azam FC wakitwaa ubingwa wa Ligi Kuu mbele ya Simba na Yanga. Klabu ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa Mtibwa Sugar waliobeba ubingwa wa mwaka 2000. Ni miaka 6 sasa tangu kizazi kile cha dhahabu kilipofanya maajabu yao wakiongozwa na kocha Joseph Omog. Lakini kwa bahati mbaya asilimia zaidi ya 90 ya kikosi kile kilisambaratika. Wachezaji kama Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Aishi Manula, Erasto Nyoni na nahodha John Raphael Bocco ndio hawa tunawaona waking'ara na klabu ya Msimbazi. Miongoni mwa waliobaki hadi sasa ni Mudathiri Yahya, Agrey Morris na Salum Abubakar Sure Boy ambaye hivi karibuni anahusishwa na kuondoka klabuni hapo. Wengine kama akina Kipre Cheche na nduguye sidhani hata kama kuna umuhimu wa kuwataja kwa sababu wengi wao wamekwisha sahaulika, huku ikithibitishwa kuwa Mwadini Ali na David Mwantika hawatakuwepo tena katika kikosi cha matajiri hao wa jiji baada ya kuhudumu hapo kwa kipindi kirefu. Katika misimu 10 iliyopita ni misimu mitatu pekee klabu hiyo ya Bakhresa ilifanikiwa kumaliza ligi ikiwa na idadi ya magoli ya kufunga yasiyopungua 50, huku msimu waliobeba kombe 2013/2014 walikaa kileleni wakiwa na magoli 51 ya kufunga. Misimu miwili iliyopita Azam FC walifunga jumla ya magoli 106 na kuishia kushika nafasi ya tatu katika misimu yote. Kwa upande wa mabingwa ambao wamechukua kwa misimu mitatu mtawalia, klabu ya Simba wao walifunga jumla ya magoli 217 katika misimu yote mitatu, huku misimu miwili iliyopita wakifunga magoli 77 katika msimu wa mwaka 2018/19 na 78 kwenye msimu wa 2019/20, ambayo kwa ujumla wake ni magoli 155 ukilinganisha na 106 yaliyofungwa na Azam FC. Katika misimu miwili pekee, utofauti wa magoli ya kufunga kati ya Azam FC na Simba ni magoli 49. Kwa maana hiyo basi, inatosha kusema kuwa ili timu yoyote iweze kuwania ubingwa ipasavyo, itawalazimu wafunge idadi ya magoli kuanzia 60 na kuendelea ndani ya msimu mmoja. Hivi karibuni Azam FC wamefanya usajili ambao unalenga kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya kuchuana ipasavyo kwenye kuwania ubingwa wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2020/2021. Eneo la ushambuliaji limeonekana kuongezewa nguvu zaidi, ambapo hadi sasa wamesajiliwa Ismail Aziz Kada, Awesu Awesu na Ayub Lianga. Msimu uliopita Azam FC walifanikiwa kumaliza msimu wakifunga jumla ya magoli 52, huku mshambuliaji wao wa kutegemewa Obrey Chirwa akihusika katika magoli 17. Alifunga 15 na kutoa pasi 2 za mabao na kumfanya ahusike kwa asilimia 32.7 ya magoli yote ya Azam FC. Idi Seleman Nado yeye alifunga magoli 7 na kutoa pasi 4 sawa na asilimia 21.1. Shaban Idi Chilunda alifunga magoli 5 na kutoa pasi 3, huku Richard Jodi akifunga magoli 4 na kutoa pasi 4. Neva Tigere alifunga magoli 4 na kutoa pasi 2 na Donald Ngoma yeye alihusika katika magoli 4 pekee, alifunga mawili na kutoa pasi 2. Kiujumla safu ya ushambuliaji ya Azam FC ilifunga magoli 35 kati ya 52 ya timu nzima, ambayo ni sawa na asilimia 67.3 ya magoli yote. Hii inawafanya Azam kuhitaji kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji ili waongeze nguvu ya ziada na pia kuwafanya walau wafikie asilimia 80 ya magoli yao yote yatokane na safu yao ya ushambuliaji, kama klabu ya Simba ambayo kwa pamoja wachezaji wote wanaocheza katika maeneo ya ushambuliaji wamefunga jumla ya magoli 64 sawa na asilimia 82 ya magoli yote ya Simba katika msimu uliopita. Kwa hesabu za haraka, ujio wa Ayub Lianga kutoka Coastal Union ambako walihusika kwenye magoli 16 akifunga 8 na kutoa pasi 8 za mabao. Awesu Awesu kutoka Kagera Sugar alihusika kwenye magoli 7 akifunga 6 na kutoa pasi 1 ya goli, na kwa upande wake Ismail Kada yeye alihusika kwenye magoli 6 akiwa na Tanzania Prisons akifunga 4 na kutoa pasi 2 za magoli. Watatu hawa wakiongozwa na Ayub Lianga ambaye amechangia karibu nusu ya magoli yote 33 yaliyofungwa na Coastal Union katika msimu uliopita, wanakwenda kuongeza nguvu kubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Azam FC kwenye msimu wa Ligi Kuu wa mwaka 2020-2021. Kwa pamoja wana uwezo wa kuchangia kwa kufunga magoli kuanzia 20 na kuendelea.
Hivyo basi wanaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuifanya Azam FC kumaliza msimu kwa kufunga magoli kuanzia 60 na kuendelea na kuwafanya kuwa na nafasi nzuri katika mbio za ubingwa wa msimu huo unaokuja. Uwepo wa Obrey Chirwa, Ayub Lianga, Ismail Kada, Awesu Awesu, Richard Jodi, Neva Tigere, Idi Nado na Shaban Chilunda kunaifanya Azam iwe ni miongoni mwa timu zenye safu ya ushambuliaji tishio zaidi katika ligi kuu bara kuelekea msimu ujao, na hapo ukiongeza ubora wa Ali Niyonzima na Frank Domayo katika dimba la kati, huku beki bora aliyemaliza msimu uliopita kwa kufunga goli moja na kutoa pasi 8 za magoli Nicholas Wadada akiendelea kupika mabao ya kutosha kwa safu hiyo ya ushambuliaji. Naiona Azam ikitoa changamoto kubwa katika msimu ujao, pengine hata kumaliza msimu kwa kuchukua ubingwa kwa mara ya pili. Je, kwa usajili waliofanya Azam FC msimu huu na kikosi chao kwa ujumla, unadhani wanaweza kubeba kombe katika msimu ujao wakiwa chini ya kocha Aristi Kasioaba?